Mambo vipi mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Ukiachana na mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC, mchezo uliotamatika kwa bao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Yanga ikubali kichapo kutoka kwa wanalambalamba wa pale Chamazi. Lakini unaambiwa kiungo Stephane Aziz Ki ni kama anachezea sifa kwa sasa kutokana na rekodi ya mabao kumbeba, akiwa amezinyoosha karibu timu zote isipokuwa 7 tu katika ligi hiyo. Kabla ya mechi dhidi ya Azam, hesabu zilikuwa zinaonyesha katika misimu miwili ya kucheza kwake ligi kuu Tanzania bara alikuwa ametupia kambani mabao 22, lakini akishindwa kuzitungua timu 7 kati ya 15 zinazochuana na Yanga kwa sasa, na hata zile zilizoshuka daraja msimu uliopita alipofunga mabao 9. Wakati kikosi cha Yanga kilipokuwa kijiandaa kushuka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kukichapa dhidi ya Azam, Mwamba alikuwa na mabao 13 akiwa ndiye kinara wa orodha ya wafungaji, na ukichanganya na yale ya msimu uliopita yamemfanya awe na mabao 22. Mabao hayo 13 ya msimu huu amefunga katika mechi 16 kati ya 19 zilizokuwa zimecheza timu hiyo kabla ya mchezo huo wa jana, kwani alikosekana kwenye michezo mitatu dhidi ya Kagera Sugar ulioisha kwa suluhu ya bila kufungana, Dodoma Jiji ambao Yanga ilishinda bao 1-0 na ule wa 2-1 dhidi ya Mashujaa. Kwa mujibu wa takwimu hizo, Aziz Ki hajazifunga timu 7 pekee katika misimu yote miwili aliyopo katika ligi hiyo, zikiwemo Polisi Tanzania, Mbeya City na Ruvu Shooting zilizoshuka daraja msimu uliopita, huku ikishindwa kuzifunga Coastal Union, Tanzania Prisons, Dodoma Jiji na Mashujaa. Kwa msimu huu rekodi zinaonyesha Aziz Ki amezifunga Simba, Azam FC, Singida Fountain Gate, Mtibwa Sugar, Namungo, Tabora United, Geita Gold, JKT Tanzania, KMC na Ihefu, baadhi akishindwa kuzifunga msimu uliopita kabla ya kujisahihisha msimu huu. Kiungo huyo mshambuliaji ambaye ni msimu wake wa pili ndani ya kikosi cha Yanga akifunga jumla ya mabao 22, huku Azam na Simba zikiwa ni timu alizozifunga misimu yote miwili. Ihefu iliyomgomea msimu uliopita ameitungua safari hii kwenye ushindi wa mabao 5-0 kutoka kwa Yanga. Azam na Mtibwa katika misimu miwili mfululizo ya kucheza ligi kuu, Aziz Ki amezionea zaidi timu za Azam FC na Mtibwa Sugar, kwani kila mmoja ameitungua mabao 4. Aziz Ki alifunga katika mechi zote za Mtibwa msimu uliopita na safari hii ameitungua mara 2, wakati kwa Azam alianza kuifunga bao 1 msimu uliopita na zilipokutana msimu huu ameipiga hat-trick kwenye mchezo na Yanga ulioisha kwa mabao 3-2, na katika mchezo wa juzi timu hizo zilikuwa zikirudiana na matokeo bila shaka tayari kila mtu anafahamu. Timu iliyofuata kwa kuifunga mabao mengi ni Kagera Sugar aliyoifunga katika mechi moja tu ya msimu uliopita, wakati Yanga ikishinda mabao 5-0 na yeye alipiga hat-trick, huku mechi ya duru la kwanza alikwama kama ilivyoikosa msimu huu, ingawa wana mechi ya marudiano kufungia msimu. Simba imekumbana na dhama ya Aziz Ki akitungua ndani ya misimu miwili akifunga bao moja moja, huku nyingine mbili za misimu hiyo akichemsha kukwamisha mpira kambani. Mnyama ni mmoja ya timu zilizopigwa mabao 2 na nyota huyo kutoka Burkina Faso sambamba na Geita Gold aliyoitungua katika mechi zote mbili za msimu huu na Namungo iliyogongwa bao 1 kila msimu. Mafande pia ameishi nao. Mafande wa JKT Tanzania iliyopanda ligi kuu msimu huu imeshakutana na mzimu wa Aziz Ki akitungua bao 1 na wana mechi ya marudiano, huku KMC nayo imefungwa 1 na tayari imeshamalizana naye. Tabora United inayocheza ligi kwa msimu wa kwanza imetunguliwa pia bao na Aziz Ki kama ilivyo kwa KMC, Singida Fountain Gate, lakini pia na Ihefu. Tanzania Prison iliyokutana na Aziz Ki tangu msimu uliopita ni kati ya timu zilizokataa kufungwa na nyota huyo, kwani katika mechi tatu za misimu miwili mfululizo imembania, japo wana mechi ya duru la pili msimu huu.
Na watu wanasikilizia kuona itakuwaje. Wengine waliokataa kufungwa kabisa na Stephane Aziz Ki ni wagosi wa Kaya Coastal Union, ambayo tangu msimu uliopita imekuwa wagumu licha ya kukutana na timu hiyo mara tatu katika ligi, na sasa wana mchezo wa marudiano kufunga msimu. Dodoma Jiji nao wamekuwa wagumu asilia mbele ya Aziz Ki kwa kukataa kabisa kuguswa nyavu zao na mchezaji huyo, kwani katika mechi nne zote ilizocheza na Yanga wametoka salama mbele yake, japo walipoteza michezo hiyo kwa vijana wa Jangwani. Mashujaa inayocheza ligi kuu kwa msimu wa kwanza imeshakutana na Aziz Ki lakini ikambania, japo iliruhusu kipigo cha mabao 2-1 kama ilivyokuwa kwa Mbeya City, Polisi Tanzania, Ruvu Shooting hadi zinashuka daraja msimu uliopita na kuipoteza mbele ya Yanga, haikuruhusu nyavu zao ziguswe na Aziz Ki. Kiungo huyo mshambuliaji amesema anafurahi kuvunja rekodi aliyokuwa nayo msimu uliopita ya kufunga mabao mengi hadi sasa. Anasema kiu yake ni kuona anajituma na kuipambania timu ipate matokeo bora, na licha ya kufurahia kufunga mabao mengi hadi sasa, kiu yake kuisaidia Yanga kutetea taji la ligi kuu Tanzania bara na katika michuano mingine. Aziz Ki amenukuliwa akisema, sijawahi kuzingatia ni timu gani na gani nimezifunga, huwa naangalia nimekuwa nikisaidia timu kwa namna gani inapata matokeo. Nipo tayari kufanya hivyo kwa timu yoyote bila kujali, kikubwa ni matokeo mazuri, amesema Aziz Ki na kuongeza, nafurahia kuwa kinara sasa wa upachikaji wa mabao. Siwezi kuweka wazi ni mabao mangapi nitafunga wala kuzifunga hizo timu, ila nikipata nafasi nitafanya hivyo bila kujali. Huyo ni Stephane Aziz Ki, ndo rekodi alizonazo ndani ya msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Kumbukwe msimu bado unaendelea, na hizo ni baadhi ya timu ambazo tayari zishaonja joto la Stephane Aziz Ki. Tuandikie maoni yako, unamkubali Aziz Ki kwa asilimia ngapi? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.